Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu swala ya dhuha na fadhila zake. Dada zangu katika iman, swala ya dhuha ni katika swala ya sunna iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema Ummu Hani binti Abi Talib, salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi beiti salatu dhuha 8 rakaat multahifan fi thawb wahid. Yani aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwangu swala ya dhuha rakaa 8 huku amejifunika nguo moja. Dada zangu katika iman, wakati wa swala ya dhuha unaanza baada ya kupanda kwa jua kwa dakika 12 hivi na unamalizika kwa kuwepo kwa jua katikati ya mbingu, na kila ikicheleweshwa ni bora zaidi. Dada zangu katika iman, kadhalika amesema Zaid ibn Arqam kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Quba na akawakuta watu wanaswali swala ya dhuha, akawaambia swalatul awabina hina tarmadul fisal, yani akawaambia swala ya wanaorejea kwa Mwenyezi Mungu inaswaliwa wakati watoto wa ngamia wanapochomwa na joto, yani joto kali, yani ya jua. Na swala hii dada zangu katika iman inaswaliwa kuanzia raka 2 na kuendelea kufatana na uwezo wa mtu. Na amesema Muadh radhiallahu anhu, nilimuuliza Aisha radhiallahu anha raka ngapi alikuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya dhuha. Akasema Aisha radhiallahu anha kumwambia Muadh, 4 rakaat wa yazidu ma yasha. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali raka 4 na anazidisha anayoweza. Dada zangu katika imani, swala ya dhuha ina fadhila nyingi sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swala ya dhuha yani ina fadhila nyingi kama nilivyosema, kama jinsi vile ilivyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zifuatazo. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusbahu ala sulama min ahadikum sadaqatu wa kulla tasbihatin sadaqatun wa kullu tahmidatin sadaqatun wa kullu tahlilatin sadaqatun wa kullu takbiratun sadaqatun wa amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar sadaqatun wa yujzi'u min dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yani kama ilivyothibiti katika hadithi hii, yani inapoingia asubuhi, kila kiungo cha mfupa wa kila mmoja wenu inahitaji kutolewa nini? Sadaka. Yani kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, yani kusema subhanallah ni sadaka. Na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yani kusema alhamdulillah ni sadaka. Na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, yani kusema la ilaha illa Allah ni sadaka. Na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, yani kusema Allahu akbar ni sadaka. Na kuamrisha mema na kukataza maovu ni sadaka. Na yote haya yanatoshelezwa kwa kuswali rakaa 2 za duha. Dada zangu katika imani. Pia kasema Abu Huraira radhiallahu anhu, auswani khalili sallallahu alayhi wasallam bithalathatin la uda'uhunna, yani kipenzi changu Khalil, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alinihusia mambo matatu ambayo siyaachi safarini na wala nikiwa nyumbani, nayo Nayo mambo haya ni kwanza kabisa kuswali swala ya dhuha, pili kufunga kila mwezi siku tatu, na tatu na kwamba nisilale mpaka niswali swala ya witri. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wama ana minal mushrikin. Yani sema hii ndiyo njia yangu, ninalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa kujua mimi na wanaonifuata, na ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, wala mimi si katika washirikina. Dada zangu katika imani. Na kadhalika kasema Abdullah bin Amr bin al-As radhiallahu anhu kuwa kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutuma kwenda vitani na tulipata mateka wengi na kurudi mapema. Watu wakawa wanazungumzia kuhusu ushindi wao wa haraka na wingi wa mateka waliopata na kurudi majumbani mwao mapema. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia akasema, je, nikuelezeni ni kikosi gani kilichofanikiwa yani haraka zaidi na kilichopata yani mateka nyingi zaidi na kurudi upesi? Ni yule atakayetawadha nyumbani kwake halafu akaenda msikitini kuswali swala ya alfajiri kisha akaswali swala ya dhuha. Basi hiyo itakuwa yani vita yenye mafanikio haraka na yenye mateka wengi na kurudi upesi. Shukran jazila.